Mtu yeyote ambaye unaweza ukamwona anatembea barabarani hana asili yake. Zaidi sana ukimwona mtu anatembea duniani ana mama, anaweza huyo mtu anaweza akawa hana baba wa kimwili, lakini ana mama wa kimwili. Haleluya! Kwa nini ninasema maneno haya yote? Ni kwa sababu leo ni siku kubwa sana. Siku ya leo ni siku ambayo kila mtu ataandika historia. Haleluya. Kwa hiyo kabla sijamleta mama, ninaomba nimkaribishe mama yetu mama askofu wa jimbo akusalimie, lakini pia awatambulishe wakina mama wote walioko hapa. Hebu ongeza makofi na vigelegele kwa ajili ya mama yetu.
Majeshi, majeshi yako wapi? Majeshi nakipiga majeshi, piga makofi ya shangwe na vigelegele. Basi asante sana baba askofu wa jimbo la Dodoma. Asante sana kwa kunipa nafasi kwa ajili ya kutambulisha kina mama wazuri kutoka jimbo la Dodoma, Tabora pamoja na Singida. Mama mchungaji kutoka Sinza, piga makofi ya juu. Tuna Ruth Sebastian kutoka Ugembe, Tabora. Piga Bwana Yesu makofi ya juu. Hao ni wamama wachungaji kutoka jimbo la Tabora. Tuna wamama wachungaji kutoka jimbo la Singida. Tuna mkurugenzi wetu ambaye pia ni mama mchungaji anaitwa Felista Lucas. Naomba punga mkono na mshangilie Bwana Yesu. Tuna mama mchungaji kutoka Ilamba anaitwa Judith Vedastus. Naomba upite mbele na upunge mkono. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Tuna Neema Yohana kutoka Mkalama, Singida. Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya Bwana. Hao ni wamama wachungaji kutoka jimbo la Singida. La kanisa la Ufufuo na Uzima Dodoma anaitwa Rebecca Eric Show. Haleluya. Lakini tuna mama mchungaji kutoka Kibaigwa, kanisa letu la Kibaigwa hapa Dodoma, anaitwa Rebecca Robert. Naomba upite mbele. Pigia Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama mchungaji. Tuna mama mchungaji anatoka Kondoa anaitwa Esther. Naomba mama mchungaji piga makofi ya shangwe. Tuna mama mchungaji mwingine anatoka Chamwino anaitwa Edna Livingstone. Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama mchungaji wa Chamwino. Lakini tuna mama mchungaji wetu anatoka Bahi anaitwa Ena Daniel. Naomba upite mbele mama mchungaji, shangilia Bwana Yesu kwa ajili ya mama mchungaji. Tuna mama mchungaji mwingine anatoka Mkwayungu anaitwa Martha Ozenieli. Piga Bwana Yesu. Tuna mama mchungaji mwingine anatoka Dodoma Mtela anaitwa Isabela Yohana. Piga Bwana Yesu makofi kwa ajili ya mama mchungaji. Lakini pia tuna arapi wetu. Arapi wetu ambaye ametoka Dar es Salaam, tumekuwa pamoja naye, amekuwa mtu mwema sana. Ndiye aliyekuwa anatutunza muda wote. Mnapoona mama wachungaji wanang'aa, wameshiba, wamenenepa, huyu arapi ndio aliyekuwa anafanya kazi. Na wamama wachungaji wengine wote tulikuwa tunalishwa neno la uzima na mama yetu kipenzi Grace Gwajima tunayempenda sana. Kwa hiyo huyu
Mkoa wetu wa Dodoma na jimbo letu limebarikiwa sana kwa sababu wachungaji hao, kwa sababu ukisema mama mchungaji ujue ni mchungaji. Hujawapa tu maiki hapo wasikie. Kama muda ungetosha ningewapa maiki kila mmoja aongee na wewe kwa dakika mbili tu. Kama uko hapo hujawahi kuokoka utaokoka, na kama ulishawahi kuokoka utarudia tena kuokoka mara ya pili. Lakini wamekuwepo hapa kwenye jimbo letu tangu siku ya Jumatano ambapo mama alipokuja, siku ya Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi walikuwa na semina ya Pastors Wives Network ambayo mkurugenzi wake mkuu ni mama yetu. Kwa hiyo mama yetu ndiye mkurugenzi mkuu wa mtandao wa kina mama wa wachungaji. Kwa hiyo mama akisimama hapa utajua na hao waliokuwa naye wanafananaje. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi sitaki nipoteze muda. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie leo utapata raha sana. Mama yetu tunayempenda, mama yetu ambaye anatupenda sana, ambaye ameamua kuacha mambo yote ili Mungu atutumie katikati yetu leo. Kwa hiyo naomba nisikie makofi na vigelegele sana wakati ninapomleta mama yetu ili aweze kutuhudumia asubuhi ya leo. Ongeza makofi na vigelegele.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru wewe Mungu ambaye nyumba hii ya ufufuo na uzima tunakuabudu katika roho na kweli. Baba, asante kwa sababu ya siku njema ambayo umeifanya kwa ajili ya kuzinena siri zako kwa watu wako hao wa thamani. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha. Wewe ni mwalimu, tunakupenda, tunakukaribisha, tunakuheshimu, na wewe ni Mungu ambaye unatembea katikati ya watu wako. Baba, asante kwa sababu upo ili utuguse tena. Tunakushangilia kwa sababu hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kupita majina yote, tuseme amen. Majeshi, majeshi. Basi Mungu awabariki sana wana wa Asaf, na naomba muweze kuchukua nafasi zenu. Asanteni sana kwa kutuongoza, kutupeleka mbele za Bwana, maana wale wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya. Sitarudia tena utambulisho, lakini kwa sababu muda wetu nao umekwenda, tunataka kusikia neno la uzima. Na kabla ya neno hili la uzima, nilikuwa naongea na baba asubuhi ya leo, akaniambia nikusalimie sana, nikuambie anakupenda na anakuombea. Amen. Yeye aliondoka jana asubuhi kurudi kule Dar es Salaam, na leo atakuwa na mkutano kwenye eneo moja kwenye jimbo la Kawe panaitwa Kunduchi. Kwa hiyo leo kule Kunduchi misukule watarudi, watu wataokolewa na mateka watawekwa huru. Basi asubuhi ya leo nina uhakika kabisa mimi ni chombo cha udongo, lakini sijawahi kumwona Mungu mahali ambapo hajawahi kunitumia. Amekuwa akinitumia na ninaamini kabisa hata asubuhi hii ya leo atanitumia kuisema ile siri ambayo umekuwa ukiisubiri kwa muda mrefu. Maombi yanayoweza kubadili historia. Mwambie mwenzio, maombi yanayoweza kubadili historia. Unaweza ukawa hicho kichwa cha somo kimeshaanza kukupa maswali mengi, kwa sababu nafahamu umeshawahi kuomba, umeshawahi kufunga.
Umeshawahi kukesha? Kwa hiyo kwa picha hiyo tunapata mtazamo kwamba kumbe nisipoomba siwezi kupewa, nisipotafuta siwezi kuona, nisipobisha siwezi kufunguliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuombe, na tukiomba tunakuwa tunabisha kwenye ulimwengu wa roho. Mahali ambapo kulikuwa kumefungwa kwa miaka mingi, Mungu anafungua. Na anasema mlango ule aliouweka wazi mbele yako hakuna anayeweza kuufunga. Hata kama mizimu walifunga, hata kama majini walifunga, hata kama matatizo kwenye ukoo yalifunga, lakini asubuhi hii ya leo Mungu anasema na maisha yako hakuna anayeweza kufunga, maana ni mlango aliouweka mbele wazi kwa ajili yako. Yakobo sura ya 4 na ule mstari wa 2 mpaka wa 3. Ninapenda sana kusoma maandiko. Naomba uende pamoja na mimi, na ninaamini kabisa hautaondoka kama ulivyokuja. Kuna kazi kubwa, kazi nzuri ambayo askofu wetu ameifanya hapa Dodoma. Kwa neema ya Mungu nilikuwa hapa mwaka juzi, karibu mwaka mzima. Lakini tangu nimeondoka naamini sijarudi tena hapa. Nimerudi leo, nilikuwa naangalia sasa tunapita wapi hapa. Kwa hiyo kuna kazi kubwa ambayo askofu wetu ameifanya mahali hapa. Haleluya. Kuna kazi kubwa ambayo askofu wetu ameifanya mahali hapa. Na sasa ameifanya, lakini hatutaki kuridhika. Tunaamini kabisa yako mengine makubwa mazuri, maana amesema tukimuita ataitika, atatuonyesha mambo makubwa na magumu tusiyoyajua. Yako mengi usiyoyajua, yako mengi makubwa usiyoyajua, lakini huyu ni Mungu ambaye ni baba yetu. Tunamwendea, tunamuita Aba, yeye ni baba yetu. Huyu ni Mungu anayesema yapo magumu, yako magumu mengine umeyaacha nyumbani na hujui majibu yake ni nini, majibu yake yatakuja lini. Kuna taarifa kwenye ulimwengu wa roho, jibu lako liko asubuhi hii ya leo katika jina la Yesu. Yakobo akasema tunaomba lakini hatuna kitu. Yakobo 4:2 mpaka 3. Lakini kuna wakati tunaomba vibaya, kuna wakati hatuombi, na tunapoomba vibaya ni ili tuyatumie kwa tamaa zetu. Ule mstari wa 7 naupenda sana. Daudi akiwa kwenye majukumu yake, Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo alifurahia kuifanya kazi hiyo ya kupigana vita kinyume kabisa na taifa la Mungu, maadui ambao wako kinyume na taifa la Mungu. Kwa hiyo Daudi alipokuwa kwenye majukumu yake, waliporudi nyumbani akakuta kambi imechomwa moto, watu wake wamechukuliwa, na Biblia inataja pamoja na wake zake wale wawili, na wao wamechukuliwa. Watu wote wakaanguka kulia, wakaomboleza, wakasikitika. Lakini tunaona walipolia, walipoomboleza, hatujaona ufumbuzi wa aina yoyote, kwa sababu walikuwa wanalia kibinadamu, walikuwa wanaomboleza kibinadamu. Kuna tofauti ya kulia na kuomboleza mbele za Mungu, na kuomboleza kule kunaweza kukaleta majibu.
Yes.
Na mtu anaweza akalia, lakini akilia tu kwa sababu ya kujihurumia, hakuna matokeo yoyote unayoweza kuyaona. Watu hawa tunaona walilia kwa kuhurumia. Daudi wake zake wameenda, kambi yote imechukuliwa, mji wote umechomwa moto, wakajihurumia, wakalia wote, wakaangua kilio. Tunaona hakuna kilichotokea, lakini neno la Mungu linasema Daudi akajitia nguvu katika Mungu wake.
Amen.
Ninakukumbusha ndugu yangu na mtoto wangu katika nyumba ya Ufufuo na Uzima Dodoma, siku zote unapokabiliana na changamoto na jaribu, Mungu anasema uko mlango wa kutokea. Hautabaki hapo milele. Na kwa sababu hautabaki hapo milele, yuko Mungu Watu wake kwenye majaribu. Daudi akajua yuko Mungu ninayemtumainia. Ninamfahamu huyu Mungu hata nilipokutana na Goliati. Mungu huyu alijidhihirisha kwamba ni Mungu anayewapigania watu wake. Daudi alipokumbuka akaitisha naivera, akasema nitakwenda kumuuliza Mungu. Ni vyema sana kabla ya kufanya jambo lolote muulize Mungu. Kabla hujaanza biashara muulize Mungu. Kabla hujaanza mahusiano na mtu muulize Mungu. Kabla hujaanza mipango yoyote ya maendeleo kwenye familia muulize Mungu. Kabla hujaamua kuoa muulize Mungu. Kabla hujaamua kuolewa muulize Mungu. Ukimuuliza Mungu, Mungu huyu ninamfahamu, ni Mungu ambaye habadiliki. Jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye ni Alfa na Omega. Ni Mungu anayejibu. Daudi akamwendea akamuuliza, Bwana, tumeikuta kambi imechomwa moto. Mungu. Na Daudi huyu anaonekana alikuwa anapenda wanawake, kwa sababu mpaka wameandikwa na wale wake zake wawili. Kabla ya kutaja mambo mengine akataja na wake zake wale wawili. Daudi akasema na wake zangu nao wamechukuliwa. Daudi akasema na watoto wamechukuliwa na mali zimechukuliwa. Akasema tena na mji wetu umechomwa moto. Mungu niwafate? Akawaambia fuata. Unajua ukiambiwa nenda jaribu kuwafuata, kuwa na mashaka na Mungu huyo. Lakini ukiangalia ile fuata aliyoambiwa Daudi, tena imeandikwa kwa F kubwa. Fuata, yani fanya haraka. Hicho ndio nilikuwa nataka nikuambie. Kama umepoteza mali, fuata. Kama umepoteza ndoa, fuata. Hakika yake utaipata. Unaweza ukawa umepoteza masomo kwa sababu hayupo wa kukulipia school fees. Yawezekana umepoteza ndoa kwa sababu kuna mambo yalitokea hamkuelewana na mke wako. Yawezekana umepoteza biashara kwa sababu kuna mtu alikufata akasema nataka uwe ubia, tufanye biashara hii pamoja, tufanye pamoja halafu tutagawana faida. Lakini siku moja ukagundua tayari alikwisha kukuibia, ulishapoteza biashara. Yawezekana ulikuwa na mahusiano mazuri na majirani zako, lakini kukatokea jambo siku moja, tayari huna mahusiano mazuri na majirani zako, umepoteza mahusiano na majirani zako, kwenye familia hawakutaki tena. Lakini asubuhi ya leo, fuata, fuata, fuata. Hakika yake utawapata na utarudisha vyote. Rapashakataramoshekea. Ninampenda Mungu anayerudisha vyote. Ninampenda Mungu ambaye asubuhi ya leo anatuambia tuwafate. Mama, unafahamu kabisa ni kwenye eneo gani watoto wako sasa hivi mtaani kule wanasema watoto wa mama fulani wameshindikana kabisa, na yule kijana tunahisi yawezekana anakula madawa ya kulevya, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo ukifuata utampata kwenye ulimwengu wa roho na ataanza kubadilika. Haleluya, haleluya. Kama Daudi aliomba, na Yesu aliwahi kuomba. Na Yesu ni mwana wa Mungu. Kama Yesu aliwahi kuomba, mambo yakabadilika, historia ikabadilika. Na wewe ukiomba asubuhi ya leo, mambo yale mabaya yanaweza kuondoka, Yesu akayabadilisha kabisa katika jina la Yesu. Kwenye ile Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 13 hatutasoma, lakini habari hii inaeleza kwamba Yesu alikuwepo mahali alikuwa anaomba. Ni vizuri sana hata ukiwa nyumbani, kuna wakati omba, alafu toka pale sebleni kwako ili watoto wakuone ukiwa unaomba. Wakati Yesu anaomba, ninapata picha kabisa, yawezekana Petro alikuwa kwenye kona fulani, maanake Petro alikuwa ana shughuli zake nyingi sana kati ya wanafunzi wa Yesu. Yawezekana Petro alikuwa kwenye kona mahali anaangalia, mzee, sala kwanza hili limepita, sala pili hili limepita, sala tatu limepita. Hivi Mzee huyu huwa anaomba nini? Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaona Yesu akishaomba, kama alikuwa mlimani, akishuka kutoka mlimani anawakuta wanakemea yule pepo. Amewasumbua kweli kweli, hawajui nini cha kufanya. Yesu anamfungua na anamtoa yule pepo aliyekuwa anamsumbua mtu. Kwa hiyo waligundua kwamba akiwa anaomba kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mwanangu, kwenye kanisa la Dodoma, maombi ni muhimu kwenye maisha ya kila aliyempa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama ambavyo kwako ni muhimu kupumua ili uendelee kuishi, ndivyo ambavyo maombi ni muhimu sana, kama vile pumzi inavyoweza kukupa uhai wewe. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Kama kuna mambo magumu usiyoyajua, Mungu anayafahamu, kwa sababu mambo hayo makubwa na magumu usiyoyajua yako kwenye ulimwengu wa roho. Na neno la Mungu linasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu huyu aliyeko rohoni anayajua yote. Mungu huyu aliyeko rohoni anayafahamu yote, na anafahamu njia za kuyatoa kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili, ni pamoja na kuomba. Haleluya. Kwa hiyo sasa Yesu alipokuwa naomba wanamwangalia tu. Lakini nimependa walichofanya wanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuja kwao wakawaza, hivi alipokuwa naomba tumwambie akirudi tena kuomba akatuombee kila mtu apewe gari. Wakajadiliana wakasema, hapana, wewe hoja yako hiyo sio hoja yako hiyo, hapana, achana nayo. Mwingine akapendekeza akasema, je, tumwambie atupe kila mtu atujengee nyumba? Unajua Yesu alikuwa na pesa, na ndio maana hata sisi tuliookoka tunatakiwa kuwa na pesa, maana neno la Mungu linasema watakwendaje wasipopelekwa? Na mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Yesu siku moja alidaiwa kodi, akamtuma mwanafunzi wake akamwambia, nenda ukavue samaki, ukishamvua mfungue kinywa chake, utakuta shekeli mle ndani. Uchukue shekeli hizo ukalipie kodi wewe na unilipie mimi Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na fedha. Mtu mwenye fedha huwa anakuwa na accountant au treasurer au mweka hazina. Niongee kwa lugha zote ili uelewe. Yesu alikuwa na mweka hazina wake ambaye alikuwa ni Yuda. Huwezi kuwa na mweka hazina kama pesa umeweka kwenye kibubu nyumbani. Lakini Yesu alikuwa na pesa zaidi ya zile za kwenye kibubu, zaidi ya zile za kwenye benki. Yesu alifanyika kuwa maskini pale msalabani ili kwa umaskini wake wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi tuwe matajiri. Kuna mtu ana ule mstari wa 7 na upenda sana. Daudi akiwa kwenye majukumu yake, Daudi alikuwa ni mtu wa vita. Kwa hiyo alifurahia kuifanya kazi hiyo ya kupigana vita kinyume kabisa na taifa la Mungu, maadui ambao wako kinyume na taifa la Mungu. Kwa hiyo Daudi alipokuwa kwenye majukumu yake, waliporudi nyumbani akakuta kambi imechomwa moto, watu wake wamechukuliwa, na Biblia inataja pamoja na wake zake wale wawili, na wao wamechukuliwa. Watu wote wakaanguka kulia, wakaomboleza, wakasikitika. Lakini tunaona walipolia, walipoomboleza, hatujaona ufumbuzi wa aina yoyote, kwa sababu walikuwa wanalia kibinadamu, walikuwa wanaomboleza kibinadamu. Kuna tofauti ya kulia na kuomboleza mbele za Mungu, na kuomboleza kule kunaweza kukaleta majibu.
Yes.
Na mtu anaweza akalia, lakini akilia tu kwa sababu ya kujihurumia, hakuna matokeo yoyote unayoweza kuyaona. Watu hawa tunaona walilia kwa kuhurumia. Daudi wake zake wameenda, kambi yote imechukuliwa, mji wote umechomwa moto, wakajihurumia, wakalia wote, wakaangua kilio. Tunaona hakuna Kilichotokea. Lakini neno la Mungu linasema Daudi akajitia nguvu katika Mungu wake. Ninakukumbusha ndugu yangu na mtoto wangu katika nyumba ya Ufufuo na Uzima Dodoma, siku zote unapokabiliana na changamoto na jaribu, Mungu anasema uko mlango wa kutokea. Hautabaki hapo milele. Na kwa sababu hautabaki hapo milele, yuko Mungu anayewatoa watu wake kwenye majaribu. Daudi akajua yuko Mungu ninayemtumainia. Ninamfahamu huyu Mungu hata nilipokutana na Goliati. Mungu huyu alijidhihirisha kwamba ni Mungu anayewapigania watu wake. Daudi alipokumbuka akaitisha naivera, akasema nitakwenda kumuuliza Mungu. Ni vyema sana kabla ya kufanya jambo lolote muulize Mungu. Kabla hujaanza biashara muulize Mungu. Kabla hujaanza mahusiano na mtu muulize Mungu. Kabla hujaanza mipango yoyote ya maendeleo kwenye familia muulize Mungu. Kabla hujaamua kuoa muulize Mungu. Kabla hujaamua kuolewa muulize Mungu. Ukimuuliza Mungu, Mungu huyu ninamfahamu, ni Mungu ambaye habadiliki. Jina lake anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Yeye ni Alfa na Omega. Ni Mungu anayejibu. Daudi akamwendea akamuuliza, Bwana, tumeikuta kambi imechomwa moto. Mungu. Na Daudi huyu anaonekana alikuwa anapenda wanawake, kwa sababu mpaka wameandikwa na wale wake zake wawili. Kabla ya kutaja mambo mengine akataja na wake zake wale wawili. Daudi akasema na wake zangu nao wamechukuliwa. Daudi akasema na watoto wamechukuliwa, na mali zimechukuliwa. Akasema tena na mji wetu umechomwa moto. Mungu niwafate? Akawaambia fuata. Unajua, ukiambiwa nenda jaribu kuwafuata, kuwa na mashaka na Mungu huyo. Lakini ukiangalia ile fuata aliyoambiwa Daudi, tena imeandikwa kwa F kubwa. Fuata, yani fanya haraka. Hicho ndio nilikuwa nataka nikuambie. Kama umepoteza mali, fuata. Kama umepoteza ndoa, fuata. Hakika yake utaipata. Unaweza ukawa umepoteza masomo kwa sababu hayupo wa kukulipia school fees. Yawezekana umepoteza ndoa kwa sababu kuna mambo yalitokea, hamkuelewana na mke wako. Yawezekana umepoteza biashara kwa sababu kuna mtu alikufata akasema nataka uwe ubia, tufanye biashara hii pamoja, tufanye pamoja halafu tutagawana faida. Lakini siku moja ukagundua tayari alikwisha kukuibia, ulishapoteza biashara. Yawezekana ulikuwa na mahusiano mazuri na majirani zako, lakini kukatokea jambo siku moja, tayari huna mahusiano mazuri na majirani zako, umepoteza mahusiano na majirani zako, kwenye familia hawakutaki tena. Lakini asubuhi ya leo, fuata, fuata, fuata. Hakika yake utawapata na utarudisha vyote. Rapashakataramoshekea. Ninampenda Mungu anayerudisha vyote. Ninampenda Mungu ambaye asubuhi ya leo anatuambia tuwafate. Mama, unafahamu kabisa ni kwenye eneo gani watoto wako sasa hivi mtaani kule wanasema watoto wa mama fulani wameshindikana kabisa, na yule kijana tunahisi yawezekana anakula madawa ya kulevya, lakini Mungu anasema asubuhi ya leo ukifuata utampata kwenye ulimwengu wa roho na ataanza kubadilika. Haleluya, haleluya. Kama Daudi aliomba, na Yesu aliwahi kuomba, na Yesu ni mwana wa Mungu. Kama Yesu aliwahi kuomba, mambo yakabadilika, historia ikabadilika. Na wewe ukiomba asubuhi ya leo, mambo yale mabaya yanaweza kuondoka, Yesu akayabadilisha kabisa katika jina la Yesu. Kwenye ile Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka wa 13 hatutasoma, lakini habari hii inaeleza kwamba Yesu alikuwepo mahali alikuwa anaomba. Ni vizuri sana hata ukiwa nyumbani, kuna wakati omba, alafu toka pale Sebleni kwako ili watoto wakuone ukiwa unaomba. Wakati Yesu anaomba, ninapata picha kabisa, yawezekana Petro alikuwa kwenye kona fulani, maanake Petro alikuwa ana shughuli zake nyingi sana kati ya wanafunzi wa Yesu. Yawezekana Petro alikuwa kwenye kona mahali anaangalia, mzee, sala kwanza hili limepita, sala pili hili limepita, sala tatu limepita. Hivi mzee huyu huwa anaomba nini? Lakini wanafunzi wa Yesu walikuwa wanaona Yesu akishaomba, kama alikuwa mlimani, akishuka kutoka mlimani anawakuta wanakemea yule pepo. Amewasumbua kweli kweli, hawajui nini cha kufanya. Yesu anamfungua na anamtoa yule pepo aliyekuwa anamsumbua mtu. Kwa hiyo waligundua kwamba akiwa anaomba kuna kitu kinafanyika kwenye ulimwengu wa roho. Mwanangu, kwenye kanisa la Dodoma, maombi ni muhimu kwenye maisha ya kila aliyempa Yesu maisha yake kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kama ambavyo kwako ni muhimu kupumua ili uendelee kuishi, ndivyo ambavyo maombi ni muhimu sana, kama vile pumzi inavyoweza kukupa uhai wewe. Maombi ni kuzungumza na Mungu. Kama kuna mambo magumu usiyoyajua, Mungu anayafahamu, kwa sababu mambo hayo makubwa na magumu usiyoyajua yako kwenye ulimwengu wa roho. Na neno la Mungu linasema Mungu ni roho, na wao wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo Mungu huyu aliyeko rohoni anayajua yote. Mungu huyu aliyeko rohoni anayafahamu yote, na anafahamu njia za kuyatoa kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili, ni pamoja na kuomba. Haleluya. Kwa hiyo sasa Yesu alipokuwa naomba wanamwangalia tu. Lakini nimependa walichofanya wanafunzi wa Yesu. Yesu alipokuja kwao wakawaza, hivi alipokuwa naomba tumwambie akirudi tena kuomba akatuombe kila mtu apewe gari. Wakajadiliana wakasema, hapana, wewe hoja yako hiyo sio hoja yako hiyo, hapana, achana nayo. Mwingine akapendekeza akasema, je, tumwambie atupe kila mtu atujengee nyumba? Unajua Yesu alikuwa na pesa, na ndio maana hata sisi tuliookoka tunatakiwa kuwa na pesa, maana neno la Mungu linasema watakwendaje wasipopelekwa? Na mhubiri anasema fedha ni jawabu la mambo yote. Yesu siku moja alidaiwa kodi, akamtuma mwanafunzi wake akamwambia, nenda ukavue samaki, ukishamvua mfungue kinywa chake, utakuta shekeli mle ndani. Uchukue shekeli hizo ukalipie kodi wewe na unilipie mimi Yesu. Kwa hiyo Yesu alikuwa na fedha. Mtu mwenye fedha huwa anakuwa na accountant au treasurer au mweka hazina. Niongee kwa lugha zote ili uelewe. Yesu alikuwa na mweka hazina wake ambaye alikuwa ni Yuda. Huwezi kuwa na mweka hazina kama pesa umeweka kwenye kibubu nyumbani. Lakini Yesu alikuwa na pesa zaidi ya zile za kwenye kibubu, zaidi ya zile za kwenye benki. Yesu alifanyika kuwa maskini pale msalabani ili kwa umaskini wake wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi, wewe na mimi tuwe matajiri. Kuna mtu ana maombi yanaweza kubadilisha historia ya maisha, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho yuko shetani, kama ambavyo kwenye ulimwengu wa roho yuko Mungu Jehova aliyeifanya mbingu na nchi. Ndivyo ambavyo shetani ni Mungu, ile M ndogo, Mungu M ndogo sana, Mungu wa dunia hii. Ni Mungu asiyekuwa na nguvu kwako, asiyekuwa na nguvu kwenye familia yako, asiyekuwa na nguvu kwa mume wako, asiyekuwa na nguvu kwa watoto wako, asiyekuwa na nguvu kwenye kanisa hili la Dodoma, katika jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho kuna hao mawakala, kuna majini, kuna mapepo, kuna mizimu.
Na majina yote mengine umeyamalizia hapo moyoni kimya kimya. Yote. Pamoja na majina yote unayoweza kuyataja. Ninakumbuka miaka mingi iliyopita, na historia hiyo haijafutika bado. Kuna mtu mmoja alitumwa aje afe kwa ajili ya maisha yako na maisha yangu. Alikuja duniani akateseka, akapata shida kwa ajili ya kutukomboa. Neno la Mungu linasema hata walipompiga, kwa kupigwa kwako, kwa kupiga kwake tumepona. Wakamtemea mate, wakamsulubisha pale msalabani. Lakini siku ya tatu alfajiri kabisa na mapema, hebu sikiliza kwanza, haikuwa hivyo tu, walituma walinzi kulilinda kaburi. Wakasema tutahakikisha hajafufuka. Lakini nampenda Yesu. Kabla hajafa aliweka appointment kukutana na wanafunzi wake kule Galilaya. Tutaonana Galilaya. Nikimaliza kazi tutaonana Galilaya. Yesu aliwaahidi wanafunzi wake, kama ambavyo wewe na mimi sisi ni wanafunzi wa Yesu, na Yesu ametuahidi, amekwenda kutuandalia makao, na siku moja, siku moja atarudi kuja kutuchukua. Hajaniambia kwamba nitawekwa kule bafuni, hajaniambia kama kuna dining room nitawekwa dining room. Akasema atakapokuwa na wewe ndipo utakapokuwa. Rabo shakatara maseke, atakapokuwa Yesu ndipo na wewe utakapokuwa. Haleluya. Kwa hiyo maombi haya ni kinyume na nguvu za giza, wafalme wa giza. Waefeso ile sura ya 6 kuanzia mstari wa 12. Wenye mamlaka, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kweli hata kama majina yanaonekana ni makubwa makubwa, Yesu yeye naye ni mfalme wa wafalme. Na wewe ni ukuhani mtakatifu. Wewe ni mtu wa milki ya Mungu. Umeitwa kwa kusudi maalum, na kusudi hilo lazima litokee kabla hujarudi nyumbani. Sasa hawa wenye mamlaka na wakuu wanashindana na wewe usiweze kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kumbuka tunajifunza maombi yanayoweza kubadilisha historia. Ninaweka msingi huu, tutakapofika mwisho tunaomba tusikuache njiani. Amen. Kwa hiyo kwenye ulimwengu huu wa roho, kama ambavyo kwenye ulimwengu wa roho wa Mungu Jehova yuko Mungu Baba, yuko Mungu Mwana na yuko Roho Mtakatifu. Lakini pia kuna malaika watakatifu. Waebrania anasema hao ndio wanaotutumikia sisi tutakao urithi wokovu. Wanakutumikiaje? Wanakuzungukia wakikulinda wewe umchae. Hao malaika wanatumwa. Kuna malaika kikosi cha taarifa, kuna malaika kikosi cha vita, kuna malaika wa sifa, kuna aina mbalimbali za malaika. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho kuna viumbe ambavyo havionekani kwa macho. Lakini sasa shetani kwenye ulimwengu wa roho tumeshampiga sana. Anajaribu kuhama kwenye ulimwengu wa roho kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Anakujaje kwenye ulimwengu wa mwili? Anatafuta mawakala. Mwambie mwenzio mawakala. Wewe unaposema naenda kwa wakala kutoa pesa, ukifika kwa wakala anakuuliza unataka kutoa kwenye Voda au unataka kutoa kwenye Tigo, unamwambia. Lakini haimaanishi Tigo ya Tanzania iko hapo kwenye mtaa wako. Yule ni wakala tu, ni mjumbe wao, anawawakilisha kwenye ule mtaa. Ndivyo ambavyo shetani na yeye anawaingia watu. Mgeukie mwenzio mwambie shetani anaweza kumuingia mtu akamtumia huyo mtu kuyafanya mapenzi ya shetani. Kwa hiyo kuna mapenzi ya Mungu Jehova na kuna mapenzi ya shetani. Sasa mapenzi haya ya Mungu ndiyo tunasema haya mapenzi ya Mungu ndiyo shauri la Mungu. Haya mapenzi Ya Mungu ndiyo nini? Kusudi la Mungu kwenye maisha yako na kwenye maisha yangu. Kwa hiyo nikitumia maneno haya, mapenzi ya Mungu, shauri la Mungu na kusudi la Mungu kwenye maisha yako, jua ni neno moja. Haleluya. Tunaona neno la Mungu linawataja kabisa wachawi. Kama hauna taarifa, unajua tu nimeokoka tayari, nimeshashinda vyote. Umeshavishinda kwenye ulimwengu wa roho, lakini sasa unatakiwa uvilazimishe, viachie kabisa kwenye ulimwengu wa roho, uone matokeo kwenye ulimwengu wa mwili. Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9, wa 8, sura ya 8 mstari wa 9. Naomba tutasoma hapo, alafu tutakwenda sura ya 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Naomba nisaidiwe kusoma mistari hiyo.
Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9. Na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria.
Askofu, mchawi anawashangaza watu wa taifa la Samaria. Kumbe mchawi anaweza kushangaza. Mtu wa Mungu, amka, fungua macho kabisa. Usione chochote cha kushangaza ukajua kila kishangazacho aliwashangaza kwa nini? Kwa mambo aliyokuwa anayafanya.
Akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Leo tunamwaibisha kwamba aliye mkuu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Matendo 13:6 mpaka 9.
Matendo 13:6 hadi 9.
Ndiyo.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu.
Ndiyo.
Lakini Elima yule mchawi, maana ndio tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani.
Ndiyo. Huyu sasa yeye biashara zake hizo kubwa mbili, anashindana na watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tangu uliposema ninampa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, shetani anashindana na wewe. Anashindana kazini kwako, anashindana usipandishwe cheo, anashindana ufanye sana kazi, alafu matokeo yake unaona ni kidogo sana, inafika mahali unakata tamaa. Shetani anashindana na wewe. Unalipwa mshahara mwisho wa mwezi wa kuja kulipa madeni, sio wa kufanya chochote cha kukupigisha hatua. Kwa hiyo huyu yeye alikuwa na roho ya kushindana na watumishi wa Mungu. Usishindane na watumishi wa Mungu, maana imeandikwa, ashindanaye na Bwana atapondwa kabisa. Na ni wazuri wa kuomba kazi. Na ili shetani athibitishe kwamba ule moyo ulishakuingia, huwa unapata sana kazi na huwa unaacha sana kazi, kwa sababu ule moyo bado uko ndani yako. Kila aina ya pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninaung'oa huo moyo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yaani si niache, niache tu, niache. Unataka kusafiri, niache tu. Siku ya ibada Jumatatu, leo niache tu, niache tu. Jumatano niache tu. Siku ya wana wa Asafu, mi naacha tu, naacha tu. Huo ni moyo. Na leo tumeshaukamata kwenye ulimwengu wa roho, tumeung'oa na kuutupa mbali kwa jina la Yesu. Hutaacha imani, hutaacha mke, hutaacha masomo, hutaacha biashara, hutaacha wokovu, hutaacha Yesu, hutaacha, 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 hutaacha. Hutaacha, hutaacha. Sema sitaacha, sitaacha kwa jina la Yesu. Sitaacha ndoa, sitaacha watoto, sitaacha kumtumikia Mungu, sitaacha kazi ya Baba, sitaacha, sitaacha, Sitaacha kuwasaidia wengine, sitaacha kuwaombea, sitaacha kuwafundisha masomo ya awali, sitaacha, sitaacha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa kila anayeishi kuna mapenzi ya Mungu ndani yake.
Yes.
Na tayari nishakwambia mapenzi ya Mungu hayo ni nini. Mapenzi ya Mungu ni kusudi la Mungu, ni shauri la Mungu kwenye maisha yako. Mithali sura ya 19 mstari wa 21, wakati tunakimbia kabisa kuelekea mahali ambapo Mungu anataka leo tufike, ili tuombe yale maombi ya kuibadilisha historia yangu na historia yako. Mithali 19 mstari wa 21. Rapo shandara mama. Mithali
Mithali 19 mstari wa 21.
ndiyo.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Nilikuwa nafuatilia andiko hili kwenye version tofauti tofauti. Nikasoma NIV, nikasoma SMG, nikasoma NLT, nikawa naangalia, natafuta hasa kujua maana halisi ya neno hili. Kwa sababu kwa lugha ya Kiswahili nasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Lakini hili neno hila kwa maana ile ya asili ni kwamba kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu. Mipango iko mingi. Yaani napanga nifanye biashara, napanga nisafiri, napanga nije nikamtembelee mjomba, ninapanga niende nikalipe school fees ya watoto, ninapanga nije niende nikamtumikie Mungu, ninapanga niende. Kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, lakini ndani ya huo moyo wa mtu pia kuna kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo kwenye mipango hiyo yote, mipango mingine mingi najua itafeli, lakini neno la Mungu linasema kusudi la Bwana litasimama.
Amen.
Umekuja kutoka mbinguni, haujaja tu ili watakapofanya sensa na wewe uhesabiwe, uongeze namba ya idadi ya Watanzania. Hapana. Hauishi ili uolewe na kuzaa watoto. Nasema na hilo hapana, na sijakosea, narudia tena. Uko duniani sio ili uolewe, uzae na watoto uishie hapo. Kuna zaidi ya kuolewa, kuna zaidi ya kuzaa watoto. Kwa hiyo binti uliokuwa unawaza, jamani nitaolewa nini? Yaani tulia kabisa, jua kwamba kwenye ubinti wako huo Mungu bado anaweza kukutumia. Na kusudi la Mungu halizuiliwi na kuolewa au kutokuolewa. Kusudi la Mungu bado litasimama. Haleluya. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu unazaliwa nalo. Na kusudi la Mungu hatulitengenezi. Yaani mimi sitafuti kusema ngoja nifanye 1 2 3 alafu hivi nitakavyovifanya niviite kusudi la Mungu. Hapana. Kusudi la Mungu tangu Mungu aliponitoa kwenye mapafu yake lilikuwepo ndani yangu. Hata wakati mama ananinyonyesha kwenye kifua chake ninalia ng'aa ng'aa, kusudi la Mungu nilikuwa nalo ndani yangu. Na ndiyo maana tunakumbuka wakati Yesu anazaliwa mashariki ya mbali, wale mamajusi waliongozwa na nyota, kwa sababu wao walizoea kufahamu nyakati na majira na matukio yanayotukia kupitia anga ambalo lina nyota, ambalo lina mwezi. Walikuwa wakiziangalia nyota, wanaanza kupata mashaka. Hii nyota tunayoiona sasa hivi imetoka na inang'aa sana, inaashiria yuko mfalme amezaliwa mahali. Na hao mamajusi wa mashariki bila kuwa na mashaka kabisa. Mimi huwa nikisoma habari hii inanipa changamoto kwamba watu wa Mungu tunatakiwa tuone zaidi ya hao mamajusi wa mashariki walivyoona. Kama mamajusi waliona na waliamini na ndivyo ilivyokuwa, ina maana hata nyota yako wewe kwenye ulimwengu wa roho mashetani wanaweza wakaiona. Kama waliiona nyota ya Yesu, hata nyota yako inaweza kuonekana. Lakini tunatangaza kwamba hata kama wataiona, lakini watatendwa Mungu aliye hai. Hawa mamajusi hawakuchelewa, na walikuwa na uhakika asilimia zote. Wakabeba kabisa uvumba. Walijua unapokwenda kwa mfalme lazima ubebe uvumba, lazima ubebe manemane. Wakabeba na dhahabu, wanasema tunakwenda kumsujudia. Walikuwa na uhakika ni mtoto lakini ndani ni mfalme. Wewe unaonekana ni binti lakini ndani kuna kusudi lako linaloonekana kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni mama mtu mzima, unaona umri wangu umeenda, lakini ndani yako kuna kusudi la Mungu ambalo lenyewe huwa halizeeki. Baba, kusudi la Mungu huwa halizeeki. Mama, kusudi la Mungu huwa halizeeki. Kijana, kusudi la Mungu huwa halizeeki. Hata kama watu wanasema maisha yamenipiga sana, hata kama unaona yamekupiga sana, lakini kusudi la Mungu liko pale pale. Wakaenda kwa Yesu Kristo, walipofika wakamsujudia. Mwambie mwenzio, walimsujudia Yesu mwana wa Mungu. Lakini Yesu ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Mpigie Mungu makofi kwa sababu kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kubadilika. Haleluya. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu unayo kwenye maisha yako. Tunamfahamu mtu mmoja anaitwa Yeremia, na habari hii huwa tunapenda sana kuisoma. Yeremia akaambiwa, wewe nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia kwa sababu alikuwa anaweza kuongea yeye angalau, akasema mimi bado ni mtoto, umri wangu bado ni mdogo. Ndivyo ambavyo ninawatia moyo kina mama, vijana wadogo, showers, ingia, shiriki, uwe mwanakwaya, ingia Benaya, Ingia kwa wana wa Asafu. Usiseme mimi ni mdogo kwa sababu mambo yao yalishapitwa na wakati. Yeremia aliposema mimi ni mdogo, Mungu akamkatalia, akasema wewe sio mdogo. Na akamwambia sasa, tazama, nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya falme, ili uharibu, ili ubomoe, ili uvunje, na kisha upande na kujenga. Mungu amekuweka juu ya taifa. Amekuweka kama Yesu alivyosema, nikiinuliwa nitawavuta na wengine waje kwangu. Yesu alipoinuliwa, umeinuliwa pamoja na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu liko pale pale kwenye maisha yako. Sasa tutakwenda haraka tuangalie mifano baadhi ya watu ambao walikuwa na kusudi la Mungu, walikuwa na shauri la Mungu na walikuwa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Walifanyaje? Hebu tujifunze, kwa sababu hili ni neno la Mungu. Haleluya. Wa kwanza tutamuona Musa. Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3. Tutaona kusudi la Mungu kwenye maisha ya Musa. Tunafahamu kabisa hata kuzaliwa kwake, na akakulia kwenye nyumba ya kifalme, na baadaye akasema sina raha yoyote kuendelea kubaki kwenye nyumba hii ya kifalme, natakiwa niende ili nikawaokoe na kuwaongoza ndugu zangu kutoka katika nchi ile ya utumwa kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo walikuwa wameandaliwa. Amen. Naomba tu tusome huo mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndiyo.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe.
Sasa hapo hapo Musa alikuwa na kusudi la Mungu, si ndio? Lakini tunamuona alikuwa anachunga kundi la kondoo la mkwe wake. Yuko kule nyikani, yuko kule jangwani, anachunga nini?
Kondoo.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa unafanya jukumu jingine na bado kusudi la Mungu liko pale. Umenielewa? Lakini tuko wote. Naomba nisaidie, endelea kusoma.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Tunaona hapa Mungu tayari alishaanza kuongea na Musa. Ukiendelea kusoma, naomba kwa muda wako andika, utakwenda kusoma hii sura yote ya 3. Utaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia, nimekuita mahali hapo uliposimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Nimesikia kilio cha watu wangu, na sasa ninakutuma uende ukawatoe mikononi mwa yule anayewatesa. Kwa hiyo tunaona Musa alikuwa na kusudi la Mungu la kuwatoa watu wa Mungu kwenye nchi ya utumwa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi inayomwagika maziwa na asali.
Amen.
Mfano wa pili, huyu tunamwona ni Sauli kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu mstari wa 17 na mstari wa 23. Na ni wazuri wa kuomba kazi. Na ili shetani athibitishe kwamba ule moyo ulishakuingia, huwa unapata sana kazi na huwa unaacha sana kazi, kwa sababu ule moyo bado uko ndani yako. Kila aina ya pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Ninaung'oa huo moyo katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yaani si niache tu, niache. Unataka kusafiri, niache tu. Siku ya ibada Jumatatu, leo niache tu, niache tu. Jumatano niache tu. Siku ya wana wa Asafu, mi naacha tu, naacha tu. Huo ni moyo. Na leo tumeshaukamata kwenye ulimwengu wa roho, tumeung'oa na kuutupa mbali kwa jina la Yesu. Hutaacha imani, hutaacha mke, hutaacha masomo, hutaacha biashara, hutaacha wokovu, hutaacha Yesu, hutaacha, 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 hutaacha. Hutaacha, hutaacha. Sema sitaacha, sitaacha kwa jina la Yesu. Sitaacha ndoa, sitaacha watoto, sitaacha kumtumikia Mungu, sitaacha kazi ya Baba, sitaacha, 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 sitaacha kuwasaidia wengine, sitaacha kuwaombea, sitaacha kuwafundisha masomo ya awali, sitaacha, sitaacha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo sasa kila anayeishi kuna mapenzi ya Mungu ndani yake.
Yes.
Na tayari nishakwambia mapenzi ya Mungu hayo ni nini. Mapenzi ya Mungu ni kusudi la Mungu, ni shauri la Mungu kwenye maisha yako. Mithali sura ya 19 mstari wa 21, wakati tunakimbia kabisa kuelekea mahali ambapo Mungu anataka leo tufike, ili tuombe yale maombi ya kuibadilisha historia yangu na historia yako. Mithali 19 mstari wa 21. Rapo shandara mama. Mithali
Mithali 19 mstari wa 21.
ndiyo.
Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Nilikuwa nafuatilia andiko hili kwenye version tofauti tofauti. Nikasoma NIV, nikasoma SMG, nikasoma NLT, nikawa naangalia, natafuta hasa kujua maana halisi ya neno hili. Kwa sababu kwa lugha ya Kiswahili nasema mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Lakini hili neno hila kwa maana ile ya asili ni kwamba kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu. Mipango iko mingi. Yaani napanga nifanye biashara, napanga nisafiri, napanga nije nikamtembelee mjomba, ninapanga niende nikalipe school fees ya watoto, ninapanga nije niende nikamtumikie Mungu, ninapanga niende. Kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, lakini ndani ya huo moyo wa mtu pia kuna kusudi la nani? La Mungu. Kwa hiyo kwenye mipango hiyo yote, mipango mingine mingi najua itafeli, lakini neno la Mungu linasema kusudi la Bwana litasimama.
Amen.
Umekuja kutoka mbinguni, haujaja tu ili watakapofanya sensa na wewe uhesabiwe, uongeze namba ya idadi ya Watanzania. Hapana. Hauishi ili uolewe na kuzaa watoto. Nasema na hilo hapana, na sijakosea, narudia tena.
Uko duniani sio ili uolewe, uzae na watoto uishie hapo. Kuna zaidi ya kuolewa, kuna zaidi ya kuzaa watoto. Kwa hiyo binti uliokuwa unawaza, jamani nitaolewa nini? Yaani tulia kabisa, jua kwamba kwenye ubinti wako huo Mungu bado anaweza kukutumia. Na kusudi la Mungu halizuiliwi na kuolewa au kutokuolewa. Kusudi la Mungu bado litasimama. Haleluya. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu au kusudi la Mungu unazaliwa nalo. Na kusudi la Mungu hatulitengenezi. Yaani mimi sitafuti kusema ngoja nifanye 1, 2, 3 alafu hivi nitakavyovifanya niviite kusudi la Mungu. Hapana. Kusudi la Mungu tangu Mungu aliponitoa kwenye mapafu yake lilikuwepo ndani yangu. Hata wakati mama ananinyonyesha kwenye kifua chake ninalia ng'aa ng'aa, kusudi la Mungu nilikuwa nalo ndani yangu. Na ndio maana tunakumbuka wakati Yesu anazaliwa mashariki ya mbali, wale mamajusi waliongozwa na nyota, kwa sababu wao walizoea kufahamu nyakati na majira na matukio yanayotukia kupitia anga ambalo lina nyota, ambalo lina mwezi. Walikuwa wakiziangalia nyota, wanaanza kupata mashaka. Hii nyota tunayoiona sasa hivi imetoka na inang'aa sana, inaashiria yuko mfalme amezaliwa mahali. Na hao mamajusi wa mashariki bila kuwa na mashaka kabisa. Mimi huwa nikisoma habari hii inanipa changamoto kwamba watu wa Mungu tunatakiwa tuone zaidi ya hao mamajusi wa mashariki walivyoona. Kama mamajusi waliona na waliamini na ndivyo ilivyokuwa, ina maana hata nyota yako wewe kwenye ulimwengu wa roho mashetani wanaweza wakaiona. Kama waliiona nyota ya Yesu, hata nyota yako inaweza kuonekana. Lakini tunatangaza kwamba hata kama wataiona, lakini watatendwa kama walivyotendwa kwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hawa mamajusi hawakuchelewa, na walikuwa na uhakika asilimia zote. Wakabeba kabisa uvumba. Walijua unapokwenda kwa mfalme lazima ubebe uvumba, lazima ubebe manemane. Wakabeba na dhahabu, wanasema tunakwenda kumsujudia. Walikuwa na uhakika ni mtoto, lakini ndani ni mfalme. Wewe unaonekana ni binti, lakini ndani kuna kusudi lako linaloonekana kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ni mama mtu mzima, unaona umri wangu umeenda, lakini ndani yako kuna kusudi la Mungu ambalo lenyewe huwa halizeeki. Baba, kusudi la Mungu huwa halizeeki. Mama, kusudi la Mungu huwa halizeeki. Kijana, kusudi la Mungu huwa halizeeki. Hata kama watu wanasema maisha yamenipiga sana, hata kama unaona yamekupiga sana, lakini kusudi la Mungu liko pale pale. Wakaenda kwa Yesu Kristo, walipofika wakamsujudia. Mwambie mwenzio, walimsujudia Yesu mwana wa Mungu. Lakini Yesu ni mfalme wa wafalme na ni Bwana wa mabwana. Mpigie Mungu makofi, kwa sababu kusudi la Mungu kwenye maisha yako haliwezi kubadilika. Haleluya. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu unayo kwenye maisha yako. Tunamfahamu mtu mmoja anaitwa Yeremia, na habari hii huwa tunapenda sana kuisoma. Yeremia akaambiwa, wewe nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Yeremia kwa sababu alikuwa anaweza kuongea yeye angalau, akasema mimi bado ni mtoto, umri wangu bado ni mdogo. Ndivyo ambavyo ninawatia moyo kina mama, vijana wadogo, showers, ingia, shiriki, uwe mwanakwaya, ingia Benaya, Ingia kwa wana wa Asafu. Usiseme mimi ni mdogo, kwa sababu mambo yao yalishapitwa na wakati. Yeremia aliposema mimi ni mdogo, Mungu akamkatalia, akasema wewe sio mdogo. Na akamwambia sasa, tazama, nimekuweka juu ya mataifa, nimekuweka juu ya falme, ili uharibu, ili ubomoe, ili uvunje, na kisha upande na kujenga. Mungu amekuweka juu ya taifa, Amekuweka kama Yesu alivyosema, nikiinuliwa nitawavuta na wengine waje kwangu. Yesu alipoinuliwa, umeinuliwa pamoja na yeye kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu liko pale pale kwenye maisha yako. Sasa tutakwenda haraka tuangalie mifano baadhi ya watu ambao walikuwa na kusudi la Mungu, walikuwa na shauri la Mungu na walikuwa na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yao. Walifanyaje? Hebu tujifunze, kwa sababu hili ni neno la Mungu. Haleluya. Wa kwanza tutamuona Musa. Kutoka sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3. Tutaona kusudi la Mungu kwenye maisha ya Musa. Tunafahamu kabisa hata kuzaliwa kwake, na akakulia kwenye nyumba ya kifalme, na baadaye akasema sina raha yoyote kuendelea kubaki kwenye nyumba hii ya kifalme, natakiwa niende ili nikawaokoe na kuwaongoza ndugu zangu kutoka katika nchi ile ya utumwa kwenda kwenye nchi ya ahadi ambayo walikuwa wameandaliwa. Amen. Naomba tu tusome huo mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kutoka sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Ndiyo.
Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe.
Sasa hapo hapo Musa alikuwa na kusudi la Mungu, si ndio? Lakini tunamuona alikuwa anachunga kundi la kondoo la mkwe wake. Yuko kule nyikani, yuko kule jangwani, anachunga nini?
Kondoo.
Kwa hiyo kumbe unaweza ukawa unafanya jukumu jingine na bado kusudi la Mungu liko pale. Umenielewa? Lakini tuko wote. Naomba nisaidie, endelea kusoma.
Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu.
Ndiyo.
Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei.
Tunaona hapa Mungu tayari alishaanza kuongea na Musa. Ukiendelea kusoma, naomba kwa muda wako andika, utakwenda kusoma hii sura yote ya 3. Utaona jinsi ambavyo Mungu anamwambia, nimekuita mahali hapo uliposimama ni patakatifu, vua viatu vyako. Nimesikia kilio cha watu wangu, na sasa ninakutuma uende ukawatoe mikononi mwa yule anayewatesa. Kwa hiyo tunaona Musa alikuwa na kusudi la Mungu la kuwatoa watu wa Mungu kwenye nchi ya utumwa kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi inayomwagika maziwa na asali.
Amen.
Mfano wa pili, huyu tunamwona ni Sauli kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 3. Samueli wa kwanza 15 mstari wa kwanza mpaka wa 3, alafu mstari wa 17 na mstari wa 23. Ndiyo.
Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana.
Ndiyo.
Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri.
Ndiyo.
Basi sasa enda ukawapige Amaleki na
Nenda ukawapige Amaleki. Mungu alimtuma Sauli, akaweka kusudi lake ndani ya Sauli la kuwapiga nani? Kuviharibu vitu vyote walivyo navyo.
wala msiwaachilie, bali waueni,
Msiwaachilie. Aliambiwa asiwaachilie, aharibu vitu vyote na awaue wote.
mwanamume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda.
Ndiyo.
Mstari wa 17.
Ndiyo.
Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli.
Ndiyo.
Kisha Bwana akatuma safarini akasema, Enenda ukawaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata watakapoangamia. Mbona basi hukuitii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana?
Tunamwona Sauli. Sauli yuko ndani ya kusudi la Mungu kabisa. Teketeza vyote. Sauli akiwa ndani ya kusudi la Mungu akaenda, hakuua wote, hakuangamiza vyote, na vingine akabeba. Watu wanasema alikuwa anataka ujiko. Alikuwa anataka akirudi apewe masifa mpaka kichwa kivimbe hivi. Anafanya mbwembwe zote kwenye kusudi la Mungu. Hawafanyagi mbwembwe wewe. Kusudi la Mungu huwa linafanyika vile vile alivyoelekeza, kwa sababu sio la kwako, ni la kwake. Sauli badala ya kwenda kuua wote na kuteketeza wote, alimbeba mpaka mfalme Agagi. Askofu, tunajifunza hapa kuna mambo ambayo hata kama nimeitwa nina kusudi langu tofauti na mwingine, nisiingilie ya wengine. Yeye alikuwa hajapangwa kuwa anakwenda kutoa sadaka. Jukumu la yeye kuchukua wale kondoo halikuwa la kwake. Yeye kazi yake aliitiwa kwenda kuwaua wote, kuangamiza wote, mpaka usione huruma, angamiza kabisa. Usione huruma, wafyeke kabisa. Usione huruma, waponde kabisa. Usione huruma, wakanyage nyoka na nge wote katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Usiwaonee huruma na wala usifanye yasiyokuhusu. Fanya yanayokuhusu. Kwa kufanya hivyo utakuwa umelitimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya! Kwa hiyo tunamwona Sauli mpaka ametupa mambo hapa yako magumu sana. Mpaka tumeona kumbe kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Pole zao wanaoasi jamani. Wewe sio wa kuasi, wewe ni wa mbinguni wewe. Wewe sio wa kuasi, wewe ni wa kuambatana wewe. Wewe ni wa kushikamana, kugambana, kugandamana bila kuachana. Haleluya! Je, kutii ni bora kuliko dhabihu? Shughuli ya dhabihu sio ya kwako wewe. Shughuli ya kutoa dhabihu ni ya watu wengine. Shughuli ya wana wa Asafu, waachie wana wa Asafu. Shughuli ya watu wa idara ya finance collection waachie wao. Shughuli ya watu wa accounting waachie wao wahesabu. Shughuli ya wana wa Benaya waachie wao. Ukiwakuta rama sheketetete, na wewe kaa pale chini, endelea kuomba na wewe katika lugha. Haleluya. Kwa hiyo mambo ambayo hayakuhusu usianze kushughulika nayo. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Mungu wetu ni Mungu wa mipaka. Anasema wana wa Israeli, mtakapokuwa mnaiendea ile nchi, mpaka wenu ni mpaka mto ule wa Yordan, mpaka ni kwenye milima ile, anamwelekeza Joshua, na ufanye hivyo kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kwa hiyo Mungu ni Mungu wa mipaka, ni Mungu wa utaratibu. Haleluya. Tunambo haya yaliandikwa ili wewe na mimi tusirudie makosa ambayo tayari yalikwisha fanywa na waliotutangulia. Haleluya. Naomba mstari huu utauandika kwa sababu tayari nilishaeleza. Yeremia 1 mstari wa 3, mstari wa 10 na wa 19. Tutakwenda tutaangalia mfano mwingine wa Yohana Mbatizaji. Yohana Mbatizaji naye alikuwa na kusudi la Mungu kwenye maisha yake. Muulize mwenzio, unamfahamu Yohana Mbatizaji?
Ndio wamfahamu Yohana Mbatizaji.
Luka sura ya 1 mstari wa 8 mpaka wa 17, Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3. Hizi ni habari za Yohana Mbatizaji. Luka 1:8-17, Mathayo 3:1 mpaka 3.
Luka 1 mstari wa 8. Basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake,
Huyu ni Zakaria.
mbele za Mungu, kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba.
Ndiyo.
Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba.
Ndiyo.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Zakaria alipomwona alifadhaika, hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elisabeti atakuzalia mtoto mwanamume.
Asante, naomba twende mstari wa 17 ili tukomboe wakati.
Mstari wa 17.
Wa 15, samahani. 15 mpaka 17.
Mstari wa 15, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana,
Atakuwa mkuu mbele za Bwana Yesu.
hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye.
Ndiyo. Amen.
Na wengi katika Waisraeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao.
Hizo Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Hii ndio lilikuwa jukumu la Mungu, lilikuwa ni sababu ya kwa nini Mungu alimleta Yohana Mbatizaji ili amtangulie Yesu Kristo, na kupitia yeye wengi watarejezwa kwa Bwana. Naomba mstari huu mwingine andika tu ili tukimbie mbele. Hiyo Mathayo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 3 hatutaisoma. Tutaona tena Yesu Kristo naye alikuja kwa kusudi. Mathayo 1 mstari wa 21. Huo tutasoma Mathayo 1:21.
Mathayo 1 mstari wa 21.
Ndiyo.
Naye atazaa mwana, na utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao.
Kusudi hilo ndilo lilikuwa la Yesu. Atawaokoa watu wake na dhambi zao. Kumbe dhambi ni zao, lakini watu ni wake. Atawaokoa. Lilikuwa ni jukumu au kusudi la Mungu kwenye maisha ya Yesu Kristo. Kwa hiyo umuhimu wa kuomba ili kulitimiza kusudi la Mungu au mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, utakwenda, usipoomba utakwenda kwa ugumu sana. Hata kama uko kwenye kusudi la Mungu, lakini usipokuwa muombaji, usipoamua kuishi maombi, maisha ya kuomba, utakwenda kwenye kusudi la Mungu lakini kwa ugumu sana. Ni kweli shauri la Mungu liko kwenye maisha yako, hakuna anayebisha. Ni kweli kabisa kusudi la Mungu liko kwenye maisha yako, hakuna anayekataa, hata mimi ninakubali. Lakini usipokuwa muombaji, usipoomba, utakwenda kwa ugumu sana, na hata kuna mahali utajikuta unazuiliwa. Hata Paulo akasema, na alitaka kuja kwenu mara ya kwanza, mara ya pili, lakini shetani akanizuia. Kwa hiyo tunaishi kwenye mapenzi ya Mungu, kwenye kusudi la Mungu, lakini ili twende kwa wakati, tuyatende kwa wakati, tuyafanye yale Mungu ambayo anataka tuyafanye hapa duniani kwa wakati, ni lazima tuombe. Unapoomba unawasiliana kwenye ulimwengu wa roho. Wanakuambia ndio, huu ndio wakati sahihi, chukua hatua sasa. Huu ndio wakati sahihi, fanya jambo hili. Ndio, huu ndio wakati sahihi, piga hatua tena kwenye biashara yako. Huu ndio wakati sahihi, fanya kazi ya Baba kwa uaminifu. Huu ndio wakati sahihi. Ndio kijana unaambiwa wakati sahihi, oa. Wewe wanakuja vijana wanaokoka, wanaoa, wewe upo tu. Mpaka mchungaji anaanza kufanya maombi ya kushindana. Chukua hatua. Haleluya. Na Yesu akasema, jitieni nira yangu mjifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kumbe tunatakiwa tujifunze kwa Yesu. Kama Yesu alikuwa na kusudi la Mungu ndani yake na aliomba. Yesu alikuwa anaomba usiku, alikuwa anaomba mchana.
Kuna wakati anawaambia wanafunzi wake bakini hapa, yeye anakwenda mbele zaidi, anaomba. Akirudi anakuta wamelala usingizi, anawaambia amkeni muombe, msije mkaingia majaribuni. Akienda tena, akirudi anawakuta wamelala, anawaambia hamkuweza kukesha nami hata saa moja tu. Kuna watu hatukeshi hapa. Tukiambiwa chagua siku ya kukesha au keshi. Lakini Yesu mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe aliyevaa mwili alikuwa na kesha. Hata mimi unayeniona naongea mambo haya, hata mimi huwa ninakesha kwa sababu nimemuona Mungu kupitia kuomba. Haleluya. Nakumbuka miaka mingi sasa imepita, nilikuwa nimekaa na ndugu yangu mmoja, tunaongea, Mungu amekuwa mwaminifu. Mimi kwa neema ya Mungu nilitangulia kuokoka kwenye familia yetu. Kwa hiyo yale makashikashi yote yale ya kuambiwa, inakuwaje wewe unafunga tu, mtu mwenyewe mwembamba hivyo, unaisha tu, ona karibu utadondoka. Yaani wewe kwa nini kila siku tu unafunga unafunga? Yaani huu ulokole ndio kanisani, yaani zile azaa zote nazijua. Lakini kama nimesimama nimefika hapa, na wewe simama imara. Asiwepo wa kukurudisha nyuma. Hata kama ni mume usikubali akurudishe nyuma. Hata kama ni wazazi wasikurudishe nyuma. Hata kama ni mke asikurudishe nyuma. Kuna wimbo wanaimba watu wanasema, nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu, nimekubali kumfata Yesu, sitarudi, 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 sitarudi.
Kumfuata Yesu, nimekubali kumfuata Yesu, sitarudi,
Baba na
mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, kamwe sitarudi, sitarudi, sirudi,
Makofi na vigeregere kwa Bwana Yesu. Kwa hiyo tunaona hata Yesu naye aliomba, na sio tu kuomba, alifunga na kuomba. Na Yesu alifunga na kuomba hata kabla hajaanza kuifanya kazi aliyoletewa duniani. Alikwenda akafunga, na bado mjaribu akamfata, akamjaribu, lakini akamwambia imeandikwa. Haleluya. Ukiomba utayafanya mapenzi ya Mungu na wala sio mapenzi ya kwako. Tunaona hata Yesu wakati kabisa umekaribia akamatwe sasa asurubiwe, haikuwa rahisi. Mwambie mwenzio, haikuwa rahisi. Ukiangalia maombi yake, nilikuwa nasoma neno la Mungu, haikuwa rahisi. Pamoja na kuwa Yesu ni Mungu, lakini haikuwa rahisi. Ilifikia mahali akasema, kikombe hiki kiniepuke. Baadaye pale mbele akarekebisha, sio mapenzi yangu bali yako yafanyike. Unapoomba unayaruhusu mambo yale yanayokufanya uishi hapa duniani yaweze kufanyika. Unapoomba unampa ruhusa Mungu ya kufanya kila alilolikusudia kwenye maisha yako lifanyike bila kupungua. Kwa hiyo Yesu tayari akasema muda wangu umekwisha timia. Ina maana Mungu alimwambia ya kwako ninayavunja, lakini ya kwangu yatatimia. Ni maombi yangu mchana huu wa leo, kusudi la Mungu kwenye maisha yako na shauri la Mungu kwenye maisha yako litimie katika jina la Yesu Kristo. Tunaona pia Eliya. Eliya aliomba, Lakini maombi haya ya Eliya yananishangaza kweli. Yeye alijiombea afe. Alimkimbia Yezebeli, akafika chini ya mletemu. Haya tunayaomba, tunasema ni maombi chini ya mti mretemu. Ni maombi ya kujiombea kufa. Na watu wengi wametamani kufa wakidhani matatizo yao yatakwisha. Kumbe ukifa kwa kujiua ndio umeongeza tatizo, kwa sababu utaondoka kwenye huu nafuu na kwenda mahali ambapo sio ulipoandikiwa. Eliya akajiombea, Bwana nife. Lakini kama hujatimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako, hutakufa. Kuna ndugu mmoja ambaye baba yetu askofu mkuu huwa anatupa mfano. Huyu ndugu anaitwa Chilalile. Miaka hiyo aliwahi kukata tamaa, akasema ni bora nife, kuishi hakuna maana. Kuishi kuna maana wewe? Umesahau chipsi mayai? Kuishi kuna maana eh? Uliwahi kula kitimoto ya kuchoma? Kuishi kuna maana, kwa sababu neno la Mungu linasema ukikubali na kutii utakula mema ya wao. Unafikiri mema ya nchi ni mayai ya kukaanga wewe? Ni maini rosti. Sasa huyu Chilalile akakata tamaa kabisa, akasema ni afadhali nife. Akachukua vidonge vyake vya kutosha, akaenda kwenye milima ile ya chuo kikuu kule, akabugia vile vidonge, alafu akalala chini, kwamba Bwana ichukue roho yangu sasa. Na malaika wa kuchukua roho huwa wanatumwa. Unakumbuka lile tukio la Lazaro na nani? Na tajiri. Yule tajiri alifanya nini? Alichukuliwa akapelekwa kwenye kifua cha nani? Kifua cha Ibrahimu. Yule maskini alichukuliwa, maskini akapelekwa kwenye kifua cha nani? Cha Ibrahimu. Lakini tajiri aliishia pale na historia iliishia pale. Ninafikiri hawakuandika hata historia yake ya marehemu. Jamani, sasa tusome historia ya marehemu. Alizaliwa mwaka huu, alisoma mahali fulani, akaugua, hakukuwa na historia hiyo. Lakini malaika walituma kutoka mbinguni kufanya nini? Kumchukua masikini kumpeleka kwenye kifua cha Ibrahimu. Ni maombi yangu historia yako ibaki kuwa kumbukumbu wakati utakapofika wa kurudi nyumbani. Waseme alikuwepo na shujaa amerudi nyumbani wakati ukifika. Kwa hiyo maombi ya Eliya hayakujibiwa. Maombi haya hayakuwa mapenzi. Mungu alitaka Eliya aendelee kuishi, na kuna kazi. Ukiendelea kusoma kwenye hiyo sura mbele tu kidogo, sura ya 5 mstari wa 10, Eliya anapewa maelekezo, nenda mahali fulani kafanye hivi. Kwa hiyo inatuonyesha Mungu huwa hajibu tunayotaka, anajibu mapenzi yake. Na hata katika kubadilisha historia tunapoomba, maombi yale ya kubadilisha historia huwa yanayaleta yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, ni kusudi la Mungu na ni shauri la Mungu kwenye maisha yako na maisha yangu. Alikimbia mapenzi ya Mungu akafanya mapenzi yake. Kumbe tunaona kupitia maisha ya Yona, ukikimbia mapenzi ya Mungu utanyakwa tu. Usipoteze muda mwanangu. Unajua kuna majibu yote huko. Kuna majibu yote. Yona aliambiwa aende wapi? Ninawi. Yeye akakimbilia Tarshishi, na nauli alikuwa nayo. Wanaokimbia mapenzi ya Mungu na nauli wanayo. Lakini bila kujua kwamba Yona hata ndani ya merikebu Mungu huwa anakuwemo. Mpaka kwenye merikebu alikuwemo, na Mungu akaamua kutuma upepo ili ahakikishe Yona anahama kutoka kwenye mapenzi yake, anahamia kwenye mapenzi ya Mungu. Haleluya.
Kama ulikuwa umekimbia, umetoka kwenye mapenzi ya Mungu, mchana huu ni mchana wa kurudi kwenye mapenzi ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Na unafikiri ilikuwaje? Hapa tunaomba maombi ya kubadilisha nini? Historia. Unajua Yona aliomba, na aliomba akiwa ndani ya tumbo la samaki. Na nilikuwa nasoma nikacheka mwenyewe kabisa chumbani. Mungu aliona bora ampeleke kwa usafiri wa samaki. Alijua akili ya Yona, aliujua ujanja wa Yona, alijua mbinu za Yona, anaijua mikakati ya Yona. Akaona saizi ya Yona sio merikebu, saizi ya Yona ni samaki. Usipoamua kuwa mtii kwa Mungu na kufuata anavyokuelekeza, atatumia usafiri ambao, kwa sababu anatujua kuliko sisi tunavyojijua. Na ilimlazimu Yona afanyie maombi ya kushindana ndani ya tumbo la samaki. Anakuwa anafanya hivi. Unajua samaki wanakula nini? Unajua wanachokula samaki wewe? Nyoka nyoka, minyoo minyoo, wadudu, majani. Kwa hiyo alikuwa, kwa jina la Yesu ninavaa kinywa cha Mungu. Utaomba kwenye mazingira ya shida mno, lakini Mungu amekusudia kutukumbusha mchana huu wa leo. Tunataka tuombe tukiwa tuna raha, tuombe tukiwa tuna nguvu, tuombe tukiwa tuna moyo wa kuchangamka kuelekea kwenye kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Tusipate shida kama alivyopata shida Yona. Tukiambiwa nenda Ninawi, ninakwenda. Tumeambiwa tuje Dodoma, tumekuja Dodoma. Tukiambiwa nenda Mtwara, tunakwenda Mtwara. Tukiambiwa nenda Mwanza, tunakwenda Mwanza. Tukiambiwa nenda Shinyanga, tunakwenda Shinyanga. Na tunazibadili falme za dunia kuwa za Mwana-Kondoo. Yapo ya masakataraboshenderebese. Tunazigeuza falme za dunia kuwa za Mwana-Kondoo. Mungu ametupanda kwenye nchi hii kwa ajili ya kusudi lake. Mungu amekupanda kwenye nchi hii kwa ajili ya kusudi lake. Amekuweka kwenye mji wa Dodoma kwa ajili ya kusudi lake. Amekuweka kwenye kazi hiyo unayoifanya kwa ajili ya kusudi lake. Amekuweka kwenye ndoa hiyo kwa ajili ya kusudi lake. Asiwepo kukuondoa katika jina la Yesu Kristo. Walete wengi kwa Yesu. Yona alipofika Ninawi kwa usafiri wa samaki, alikwenda akiwa na nguvu zote, akatangaza mfungo mpaka wanyama wakafunga. Alifanya zaidi. Na wewe ni kiu yangu na shauku yangu kukuona unafanya zaidi kwenye nyumba ya ufufuo na uzima Dodoma. Haleluya. Yona akakimbia akayafanya mapenzi ya Mungu. Tunamalizia sasa maombi aliyoomba Yabesi. Hapo ndio tunamalizia maombi aliyoomba Yabesi. Je, yalikuwa ni maombi ya kubadilisha historia? Mwambie ni kweli. Ndiyo, maombi aliyoomba Yabesi yalikuwa ni maombi ya kubadilisha historia ya Yabesi. Tutakimbia kabisa kwenye Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4. Huu ndio mstari wetu wa mwisho. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 mpaka wa 10. Ninaomba tusome mstari huo tuone, je, Yabesi alivyoomba maombi yake yalibadili historia? Kama ni ndio, tutaangalia huyu Mungu ambaye Yabesi alimuomba, je, ndiye Mungu tunayemwabudu katika roho na kweli? Kama ni ndio, mchana huu na sisi tutayaomba maombi ya kubadili historia, maombi ya kuyaondoa mambo kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa kuonekana kwa macho. Hayo ndiyo maombi ya kubadilisha historia.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9.
Ndiyo.
Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze. Yaani hiyo au hicho Hayo ndiyo maisha aliyoandikiwa Yabesi na Mungu. Kama ambavyo wewe na mimi kuna maisha umeandikiwa, lakini kati ya maisha ulioandikiwa, nina taarifa pia umeandikiwa maisha ya heshima.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Yabesi alikuwa na heshima kuliko nduguze. Maisha ya Yabesi yalikuwa vizuri tu, hapa kulikuwa hamna tatizo. Naomba tuendelee, askofu wangu.
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni.
Mama yake akamwita nani? Yabesi, kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo, tunaona baada ya kuwa nyoka amemdanganya Adamu na Eva, Mungu akaanza kumpatia kila mtu kipande kilichomhusu. Kipande alichogawiwa mwanamke akaambiwa kwa uchungu utazaa. Kwa hiyo mama yake Yabesi alimzaa Yabesi kwa uchungu, na uchungu ule na maumivu yale na huzuni aliyokuwa nayo wakati wa kumzaa Yabesi vikamfanya amuite mtoto wake huzuni, vikamfanya amuite mtoto wake masononeko, uchungu, akamuita mwanaye. Kwa hiyo kwa kadri Yabesi alivyokuwa anaishi, anaitwa Yabesi, ndivyo ambavyo maisha yake yalijaa uchungu, yalijaa huzuni. Kwa hiyo huzuni hii haikuwa ya Yabesi. Mwambie mwenzio, huzuni hii haikuwa ya Yabesi. Huzuni hii ilikuwa ni ya mama yake. Lakini bila kujua, mama yake kwa kumuita mtoto wake Yabesi alikuwa anahamishia ule uchungu kwa mwanae, alikuwa anahamishia huzuni kwenye maisha ya mtoto wake. Na nikajiuliza, wakati huyu mwanamke anampa mtoto wake jina hili, baba wa mtoto wake alikuwa wapi? Nikawa najiuliza. Napenda sana kujiuliza maswali wakati nasoma neno la Mungu. Linanipa hamasa ya kuendelea kujua zaidi na zaidi. Na tunaona pia kwenye historia Mungu aliwahi kumleta Adamu, alafu akapitisha mbele vitu vilivyo hai mbele yake. Alipopitisha akamuona Adamu, akamuona mnyama fulani huku ameinama hivi anakimbia. Adamu akasema huyu ni fisi. Akamuona mwingine ana manyoya mengi, ana rangi ya cream cream, yeye huwa anakaa kwenye majani kule nyikani. Adamu akasema huyu ni simba. Akamwona mwingine anatambaa chini, ana miguu, akasema huyu ni kenge. Akamwona mwingine anarukaruka kwenye miti, akasema huyu ni tumbili. Wengine ni wadogo, wengine ni wakubwa. Adamu akasema huyu majina yake ataitwa sokwe. Mwingine akamuona ana mistari stari mieupe na mieusi. Adamu akasema huyu anaitwa pundamilia. Akamwona mwingine hana kabisa mistari stari, akasema huyu anaitwa punda tu. Akaona mwingine anatoka kwenye maji anarukaruka na miguu, akasema huyu anaitwa chura. Kwa hiyo Adamu alipewa mamlaka na Mungu ya kuvipa majina vitu, na ndio maana nafikiri huyu mama aliwahi kumpa Yabesi jina wakati baba yake hajafika. Ninategemea kabisa baba yake angefika asingemwita Yabesi, angemwambia huyu mtoto anaitwa Ushindi, huyu mtoto anaitwa Imani, huyu mtoto anaitwa Baraka, huyu mtoto anaitwa Ushindi. Haleluya! Adamu akaviita majina, na majina hayo mpaka hivi leo na sisi tunaviita kama vilivyoitwa. Ninayo habari njema. Kama walikuita majina mabaya yakaharibu hatima yako, yakakuharibia kazi, yakaharibu tabia, mchana huu wa leo yuko Simba wa kabila la Yuda anayeweza kubadilisha yale mambo uliyotamkiwa mabaya, yanaweza kugeuzwa. Badala ya kushindwa, wewe ni mshindi, na zaidi ya kushinda. Badala ya kukata tamaa, unasema nitasonga mbele. Badala ya kuacha shule, unasema nitasoma mpaka niwe daktari. Badala ya kuacha kufanya biashara, utafanya biashara mpaka usafirishe mali zako nje ya nchi. Haleluya, haleluya. Kwa tunaona kuna mambo ya kujifunza kwenye Maisha ya Yabesi. Alikuwa na heshima kuliko nduguze, lakini kupitia lile jina likabadilisha maisha yake yote. Kwa sababu muda wetu umekwisha. Kuna nini Yabesi alichokifanya? Neno la Mungu linasema Yabesi akamlingana Bwana. Baada ya kugundua kwamba kumbe mwanzoni Mungu alimwandikia mambo mema, kama ambavyo wewe na mimi tuko hapa mchana huu wa leo, Mungu anakukumbusha alikuandikia mambo mema, alikuandikia ushindi, alikuandikia ufanikiwe kwenye kazi za mikono yako, alikuandikia uwe mzima na usiwe mgonjwa, alikuandikia usimame kinyume kabisa na mamlaka za giza. Kwenye familia yako kuna roho za familia ambazo zinakufuatia, lakini Mungu kusudi lake uwe mbali kabisa na kuonewa. Yabesi akamlingana Bwana, na alipomlingana Bwana, ninamshukuru Mungu. Kama kuna listi kwenye Biblia ya watu ambao waliwahi kumuomba Mungu na Mungu akawajibu maombi yao, basi na jina la Yabesi liko kwenye listi ile. Maana alipomlingana Bwana, Mungu akamjalia, Mungu akamjalia, akaibadilisha historia yake. Badala ya kuwa na historia ya uchungu, Yabesi akawa na historia ya kufanikiwa. Badala ya kuwa na historia ya huzuni, akatanua hema yake. Tanua hema yako kwenye biashara, tanua hema yako kwenye kazi ya Baba, tanua hema yako katika jina la Yesu. Yabesi akabadilisha historia yake kwa kumuomba Mungu mchana huu wa leo. Kama Yabesi aliomba na Mungu akamjalia alichokiomba, Mungu wa Yabesi ndiye Mungu wa baba yetu, ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa, ni Mungu asiyeshindwa. Kweli walibadilisha historia yako. Ulikuwa unaishi maisha ambayo sio ya kwako, yalikuwa maisha ya huzuni kama alivyokuwa anaishi Yabesi. Lakini mchana huu wa leo ukimlingana Mungu, maombi yako yataibadilisha historia yako tena. Ratera mondoromose. Wajabu Bwana, wajabu Bwana, anatengeneza njia pasipo na njia. Wajabu Bwana,
Wajabu Bwana, wajabu Bwana, anatengeneza njia pasipo na njia.
Bwana unatengeneza njia yako, badilisha maisha yako.
Wajabu Bwana, wajabu, anatengeneza njia pasipo na njia. Wajabu Bwana, wajabu Bwana, anatengeneza njia
Ikaparabaseke ramasata, ikaparakapasata, yakaparabasekerata, yakapa, ikaparabaseke, yamamamasata, ikaparabaseke, ikaparabababa, yanamashapa, ikaparabasata, yakapa, yashabababa, erabasekerabasata, yakapa, yabababa. Leo nabadilika, ikaparabaseke, yakaparabasata, yamashapa, yakaparabaseke, nayavua mavazi yao, nayavua mavazi yao, rikapa, yabababa, shabababakapa, yakaporata, yakaposekeraba, yakapa, ikapo, yabababa, yanamashapa, ikaparabasata, yakaparabasete, yanamashapa, ikaparata, ikapo, yabababa, yakaparababa, yabababa, natetemesha, ninatetemesha, ninatetemesha, ikaparabaseke, yanamashapababa, yakaparabasata, yakaparabasata, yanamashekete, oh, shata, ikaparata kapa, yatatatata, ikaparabaseke, yanamashata kapa, ikaparabasata, napasua miamba, pasua, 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 katika jina la Yesu, ikaparabaseke, pisha njia, pisha njia, pisha njia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ikaparabaseke raba, ya mama mama, achia shauri ya Bwana, achia kusudi la Bwana, yakaparabaseke, ya mama mama, ikaparabaseke, yanamashapa, inabadilisha kalenda zao, inabadilisha mabaya yao kwa jina la Yesu Kristo, ikaparabaseke, yakaparabasata. Mimi sio wa mwisho, nakataa kushindwa, nakataa aibu, nakataa laana, ikapo, yakapa, yatakapa, ikapasata, yakaparabasata, yakaparabaseke. Imeandikwa, neno la Mungu ni moto, yakaparabasata, natupa moto, narusha moto, narusha moto, narusha moto kwa jina Yesu, kwenye misingi ya familia yangu, narusha moto kwa jina Yesu, kwa jina Yesu. Waliobadili biashara yangu kwa damu ya Yesu, nabadilisha, nabadilisha historia yangu, naibadilisha, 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 nabadilisha, nabadilisha, nabadilisha kwa jina Yesu. Rikaparabasha baba, iliyabanabashaba, ikaparabaseke, yakaparabasata, ikaporabasata, ikaparabaseke, yakaparababa, eliyabashababa, ikaparabasata, ikaparamasata. Imeandikwa kwamba ikaparabasata, Daudi alipotimiza shauri lake akalala. Ninalo shauri kwenye maisha yako, ikaparabaseke, igaba, ikapo, ishatatata, ikapo, napasua milima, pasuka, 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 misingi ya uovu, pasuka, pasuka. Leo nabadilika, ikaparabasata, yakaparabasata, yakaparabasata, yakapa, ya shapa, ikaparabasate, yabababa, eliyabashaba, ikaparabasata, yakapasata, yabababa, yakapa, yabashaba, ikaparaba, eliyabaseke, yabababa, nabadilika, nabadilika, nabadilika kwa jina Yesu. Ikapasete, yakaparamasata, yakaparamasata, ikaparamasata, eliyabashaba, yatatatata, yakaparabasata, yakaparabasata, ikaparabaseke, yabababa, yeah, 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 shata, ya shata, ya shata, ikaparabasata, ya yakapora baba, yabasha baba, yabasha baba, eliyabaseka baba, ikaparabasata, yakaparababa, narusha moto, yakaparabasata, yakaparaba, erababa, ikaparababa, eliyabasha baba, eliyabasekerata.
Baba, katika jina la Yesu, Mungu ninakushukuru kwa sababu njia umeitengeneza. Asante kwa sababu watoto wako wa kike na wa kiume wameomba mchana huu wa leo, wamekuita mchana huu wa leo, kama ambavyo Yabesi alikulingana na wao ukamwitikia. Umetuitikia, umemwitikia mama huyu, umemwitikia baba huyu, umemwitikia kijana huyu Katika jina la Yesu. Mungu, tunakushukuru kwa sababu historia iliyokuwa imepangwa na mizimu ya familia haitafanikiwa tena katika jina la Yesu Kristo. Lakini yale mapenzi yako, lile shauri lako, lile kusudi lako kwa mama na mtoto huyu na dada huyu na kwa kanisa hili limefanyika katika jina la Yesu. Nasi tunakushangilia mchana huu wa leo, maana umetenda na hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Haleluya. Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametenda. Mwambie, mshike mkono aliyeko karibu na wewe, mwambie historia yako imebadilika.